Hivi mnajua kwa nini? Kwa nini mashemeji wananichukia sana? Yaani mashemeji mimi wakiniona wananichukia vibaya mno. Mnajua kwa nini? Kwa nasikia kisa kimoja. Oya, mwanangu Hassan alikuwa na pisi kali. Mke wake alikuwa mkali. Oya. Wewe nisieleze sana. Sasa pisi ile mwenyewe nilikuwa na mind, naivizia, naimezea mati. Sasa kuna kipindi fulani hivi Hassan alisafiri kama wiki moja hivi, nikasema Hassan amesafiri hivi na mimi nimebaki. Hii pisi lazima nipige. Nikaanza kutongoza mdogo mdogo mdogo, ikawa nakataa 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 nakataa, nikakaahidi kwamba ukinipa hata mara moja mimi nitakuzawadia 100,000, 100,000 cash. Ile pisi kakubali, akasema kama 100,000 fresh, lakini mume wangu asijue. Akasema fresh, hata usijali, siwezi kumwambia Hasani. Basi nikampigia simu na nikasema, "Wewe Hasani, naomba nikopesha hapo 100,000." Hasani kipindi hicho alikuwa na kibunda, akanipa 100,000. Basi mimi nikaenda kwa mke wake, nikapiga piga piga piga, nikampa ile 100,000. Alafu nikarudi nikampigia na nikasema, "Wewe Hasani, ile 100,000 ile nishampatia mke wako, nadhani atakupatia." Jioni yake Hasani naye akawa amesharudi, akamuuliza mke wake, "Umepewa 100,000?" Akasema ndio. Yule akanipigia tena simu, analalamika. Haya wanangu, kumla shemeji lazima mtumie akili. Hutaki kujiongeza, yani hutaki kujisumbua sana, tumia hapo hapa tu. Yaani hela ile ile ya mume wake nimekula, sijamuonga hata senti 10, hata senti 1, nishakula, nishapiga ndani ya maisha yangu. Hey, akili muhimu.